Tulikwambia alikuwa huyo ni mjumbe wa kuzimu. Sio ulisema unampenda? Amen. Amen. Naongea na mtu leo. Nataka nikwambie unachokiwaza sio. Yaani kile unachokiona sicho. Sio kila kitu unaona kwa sura ya nje kiko vile unawaza. Kwa nini ndoa nyingi zina vurugu na purukushani? Ni kwa sababu shetani ameshatoka kuzimu, ameshatoka kule alikuwa anashinda kuambiwa pigwa, pasuka, vunja, bomoa, fyeka. Ashatoka kuzimu, ameingia ndani ya watu. Ni shetani yule yule, akavaa umbo la kijana, akaja kwako akakwambia I love you sweet darling, ukasema na mimi hivyo hivyo. Mapenzi yake ikawa mazuri kuliko hata ya mwanadamu, ukakubali kukaa na yeye. Baadaye sasa akaanza kudhihirika kwenye kala zake za asili. Ndio huyo sasa. Huyo unaona anaweza akakuja ngumi akakulima, ndio huyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio asili yake. Usiwaze mbona ni kama hana utu, hajawahi kuwa na utu. Shetani hana utu, kwake hata hakuna sorry. Ni piga, pasua, fyeka. Ukiwa unaumia anafurahi. Anasema nimesucceed, hiyo mission leo imeenda vizuri. Kwa nini? Ndio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mikaya akamwambia, akaambiwa sema ukweli. Wewe tabiri ukweli Bwana. Ndio hii kitu tuone vile kitaenda. Mfalme wa Yuda yuko pale. Akamwambia sikiza. Ninaona watu wanakimbia kama watu bila mchungaji. Wote kwenye njia zao, yani wanakimbia ovyo ovyo wakirudi kwa manyumba zao. Hawa wafalme wawili wakasema what? Akaambia sasa sikiza. Anaambiwa na Ahabu, sema si nilikwambia huwa anitabiringi vizuri. Hii maneno anayosema si unaona ana chuki na mimi. Akaambiwa sikiza. Huyu achukuliwe, ni Ahabu anasema, aende atupwe kwenye gereza, apewe mkate wa taabu na maji ya taabu mpaka mimi mfalme Ahabu nitoke vitani nikuje, alafu ndio tutajadiliana mambo yake. Maandiko inasema, Mikaya anasema, kama hakika Mungu hajaongea na mimi itakuwa hivi, lakini kama Mungu ameongea na mimi, tutaona wakati utaenda vitani, hata wewe mwenyewe utarudi, na wale ambao utaongoza wanarudi pasipo mchungaji. Maandiko inasema wakaondoka wakaenda vitani. Mfalme wa Yuda amevaa uniform ya vita ya mfalme wa Israeli Ahabu. Amejivalisha, anaona nikienda hivi hawatanijua. Si nimejifunika, nimejificha. Sasa amevaa, yeye Ahabu amevaa nguo yake ya vita vizuri. Ameiungaunga kila mahali vizuri ya kwamba iko sambamba. Huyu mfalme wa Yuda akawekwa kwenye battlefront. Pale vita ambayo imekolea. Vita ikawa imechacha pale. Maandiko inasema wao kwa sababu vita vilikuwa vimepangwa, kukasemekana jeshi isipige mwingine isipokuwa mfalme wa Israeli, ndio target point. Huyo tu msimumizi, hao wengine wachaneni naye. Maandiko inasema nitampiga mchungaji nao kondoo watatawanyika. Hiyo tu. Leo ukitaka kumaliza familia ya mtu, piga baba. Imeisha. Ndio hivyo. Ukitaka taifa likome, rahisi tu. Kunaendaje? Ndio hivyo. Mwingine ashaingia na akatake over the government. Ndio unaona Uganda ilikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tactics za vita zile. Ndio unaona sisi kama wazazi lazima tujue namna ya kusimamia familia zetu. Sio mtu wa kulalalala. Wewe ni mama umeitwa na Mungu, simama kwenye nafasi yako. Mamama majeshi majeshi. Si unalala unangojea mzee akuombeange. Anakuombea kama nani kwanza?
Wa kunyonga waanze kukunyonga kila asubuhi. Yani nasema naagiza malaika wa kunyonga nyonga nyonga, alafu saa hiyo nimekaa karibu. Ndio tuone. Ukisoma kwenye kitabu cha Proverbs, Methali 31 inasema a prudent woman who can find. Mke
Mke mwema.
mwema nani atakayempata? Mke mwema anajua kuamka mapema kabla ya wenzake, anaamka kabla ya mzee. Lakini siku hizi mzee anaamuka kabla ya mke. Mke analala ni boss. Amka ujitafutie nguo, amka utafute socks, hata kama ziko na matope enda nazo. Hapo jioni uko pale, umeleta nini? Na kulima kofi. Sio kofi ya rohoni. Yaani mimi kwanza nakupa adabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kitu ya kwanza nakuuliza, nikienda ulikuwa wapi? Majeshi majeshi. Mke mwema ni nani atakaye pata? Anaamkanga mapema, anatafutia familia, anaandaa meza, chai, chochote kinahitajika. Mzee nguo unavaa gani hiyo? Imepigwa pasi jana, si asubuhi. Asubuhi ndio unang'ang'ana na pasi, stima imepotea. Unajua stima zimepotea. Ulikuwa wapi jana? Unalala hapo kama boy, unajua nitapiga asubuhi. Asubuhi hakuna stima. Nakuwa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Tuamke. Majeshi majeshi. Sasa tunaona baadaye vita vimekolea. Mfalme wa Israeli akauawa vitani. Maandiko inasema mshale wa kubahatisha. Yaani kuna askari pale walipigana wakapigana, wakasikia Yehoshafati amepiga kelele akasema, jamani sio mimi mfalme, jamani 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 sio mimi. Wakasema kumbe huyu kibwengo huyu alikuwa amevaa nguo ya wenyewe sio yake, ama amevaa viatu za mwingine. Usivae viatu za wenyewe. Tunajua mimi ndio baba wa hii nyumba, vita itakupiga. Hiyo ndio shida tuko nayo. Unaona ndoa ziko na shida. Kwa nini mke anatajaribu kuvaa viatu vya mzee? Unajua mimi ndio ninaongea, kama husikii wewe toka. Vaa. Ndio utajua vita ni nini. Vita vya kukubalika hata kwa familia yao ni shida. Usirogwe, yaani wachana na viatu yake, wachana na koti lake, alivae yeye linamtosha. Bwana Yesu asifiwe. Wanao masikio wananielewa. Hao wazee wanapigananga vita vingi, wewe hujui. Wewe unajua tu kwa meza, sitting na bedroom. Kuna vita huko. Hujui amepigiwa simu ngapi kutoka kwa mama yake. Mwambia wewe, unajua ukimke chako hiyo hata kikusaidii. Unajua hata alikuja hapa akaniangalia vibaya. Na ukameza hiyo. Hata ukija nyumba huko mwambia. Unajua huyo hata ukimpigia simu anaongeanga na vibaya, anaongeanga na maringo. Wewe anapigiwa simu na sio we mwanangu, kwani huku kuona huyu mke wako miguu yake imepiga kona, anataka hivi. Anameza, anasema jamani, haleluya. Anaenda kwa nyumba kweli anavumilia, anaangalia na mama anaweza kuwa ako right, lakini ulijichagulia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini badala ya umpe amani, wewe na wewe umetaka kuvaa viatu yake, huziwezi. Majeshi majeshi. Ni viatu vizito. Mimi najua wanapitanga mashimo hao. Wanapita milima, lakini anavumilia. Anakuja nyumbani unasikia sweet darling. Sweet darling ni yule ametusiwa na wote. Mmefanya hata ndugu zake wasimsaidie huyo. Wasimuongeleshe. Wakuwe na vurugu na yeye, hata hawakujangi nyumbani. Kwa nini? Juu yako. Angalau na wewe umpende pende, ujaribu kumsaidia, ujaribu kumuonyesha unatii, yani unatii. Usubmit Bwana Yesu asifiwe. Vita vikakolea. Maandiko inasema mshale wa kubahatisha umetupwa. Mshale huu wa kubahatisha na waza ulikuwa na nguvu za rohoni. Sababu kuna pepo kule alisema na mimi nitaingia. Unajua Mungu lazima atimize neno lake. Hii ni mawasiliano ya wawili, pepo na Mungu wa mbinguni. Ameambiwa huyu leo lazima aanguke. Kwa hivyo nawaza yule askari wa vita pale alipotupa mshale, ule pepo akaingia, akajua Ahabu mimi namfahamu vizuri, najua hata vile silaha alizozivaa zinafanana fanana, mavazi aliyoivaa hata imeunganishiwa wapi. Maandiko inasema mshale ule wa kubahatisha ukatafuta njia, na waza ukapaa juu kwanza, halafu ukaanza ukipiga kona, unamsaka Ahabu, ukaenda ukimtafuta, ukaenda ukimtafuta, ukateremka kidogo, ukafikia mahali ambapo vazi lake lilikuwa limeunganika kidogo, ambao limeacha tu kamoja kidogo ya kupumulia, ikapenyea pale. Mfalme aliyekuwa anawaza mimi nitarudi, akafia vitani. Nikwambie mtumishi wa Mungu, tunao mshale. Mungu ametupa mshale wa kubahatisha. Mshale huu sio mshale peke yake, bali ni mshale ulioshikwa na mkono wa Mungu wa mbinguni. Mimi napenda maandiko kweli. Maandiko inasema ya kwamba Mungu ameifundisha mikono yangu vita, ametushikisha mishale. Na asubuhi ya leo una mshale ambao Mungu wa mbinguni amekushikisha. Mshale ule ni neno la Mungu. Mshale ule hauwezi, haujui kumkosa adui. Mshale ule haujui kubahatisha. Ni mshale ambao unajua kulenga targeti ya adui yako, ya mkwasi wako, ya anayesema hutafanikiwa. Ni mshale ambao unajua ya kwamba wamesema uwe na magonjwa, uwe na balaa. Leo tutaachilia mshale wenye macho, mshale wenye moto kwa adui zetu na adui yako, adui wa mafanikio, adui wa maisha yako, leo atakoma na maisha yako itafanikiwa kwa jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Tatizo mama ni mashetani. Yaani ukiona mimi nateseka teseka hivi, kumbe ni mapepo, kumbe ni majini, kumbe ni majoka. Unajua kuna aina ya mashetani. Namba 1, kuna malaika. Malaika wapo. Kuna malaika watakatifu na malaika wachafu. Malaika shetani kwanza, kabla hajakuwa shetani, maandiko inasema alikuwa Lucifer, anayeng'aa kama nyota ya asubuhi. Maandiko inasema alikuwa kwenye kitabu cha Ezekiel 28, yule ambao anaandika, maandiko inasema alikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Ezekiel 28:11 hapo 13. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema alikuwa kerubi. Maanake malaika makerubi ni wale malaika ambao wanabeba uwepo wa Mungu. Yeye alikuwa na mamlaka, alikuwa ngazi ya kerubi. Ni malaika mkubwa, yeye anabebanga uwepo wa Mungu. Na ndio unaona hata leo alipoasi akaondoka kwenye uwepo wa Mungu, akataka kupindua serikali ya Mungu, Mungu awe shetani na yeye akae kwenye kiti chake. Maandiko inasema ya kwamba hata wale huwa anafunika tu. Yaani anafunika nini? Mahali ambapo kama kumechafuka chafuka, anakuja anafunika. Kuna mziki wa dunia umepigwa pale, unaimbwa na matusi, unaimbwa na mambo mabaya, unaimbwa na watu ambao hawafai. Anakuja pale anafunika. Ule uwepo wake ukifunika, utapata watu elfu wameingia pale na wanakata tiketi. Nataka ile, nataka ile ya fulani, nataka ile ya fulani, wote wako pale. Ikiwemo kwa matatu, complain. Unaona mpaka watu wa Kristo wanakaa kwa matatu, yaani umekaa pale, lakini wimbo ambao inaimbwa pale, watu wanafanya mambo yote ya usherati, mambo yote mbaya inafanya pale, lakini kwa pale unasema hiyo ni kawaida.
Una watch, unakaa na mtoto wako. Ungemwambia zima hii kitu, anazima. Lakini anaona anapenda, anaongeza volume. Sasa naona kila mtu anafanya hii kitu na uko pale. Kwa hivyo kazi ya shetani ni kufunika. Anafunika mahali kuna ubaya, kunakaa kuzuri. Mahali kuna vita, anafunika, kunakuwa na utulivu. Na hiyo ndio kazi ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo anaandaliwa kuja duniani. Maandalizi yake imeshaanza tayari miaka mingi. Ni joka yule, ni pepo yule. Ndio unaona system za dunia zote, mambo ya NHIF, mambo ya medical. Kila mtu lazima awe na nini? Medical cover, NHIF. Siku moja nikawa naenda mahali, nimeenda mazishi mahali, nasikia mzee mmoja amesema, watu wangu, ni mtu mkubwa tu, akasema mimi watu wangu nawaomba, heri mpate kila mtu NHIF kadi kuliko chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia wale wazee wako pale wakasema, na ni kweli mheshimiwa amesema. Yaani wanaamka tu, heri hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua. Yaani wanajua. Lakini leo kitapasuka.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Yaani kama mapepo yamekaa pale anakuzuia wewe, leo lazima yatoke.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila system unayoiona ya dunia inalenga kuleta mpinga Kristo duniani. Na kwa hivyo ni maandalizi ya kuhakikisha ametawala. Shetani ameshatoka shimoni, ameingia, ndio anaingia ndani ya mtu. Mnamchagua anakuwa mwanasiasa. Kwa hivyo analindwa na katiba ya taifa. Kama ni system ya masomo, anapelekwa shule, mnalipa school fees. Kama ni kila kitu, human rights anapata. Lakini ni nani? Ni shetani. Wanasikiza kitu leo usiku, nikafurahi na nikakasirika. Nasikia kuhusu msichana fulani, alikuwa mwanafunzi mahali anaitwa Arusha. Mwanafunzi akasema, babangu alikuwa ananikujia kila siku shuleni. Sio kwa watoto. Mtoto anasomea mbali kidogo, tuseme anasomea kama Tatu City. Unaona nyumbani wacha niwe namchukua kila siku. Kwa hiyo babake alikuwa na pikipiki, anamuendea kila siku, anamchukua, anampeleka nyumbani. Lakini siku hii moja ikafanyika ya kushangaza. Huyu binti anasema hata amerudi, anasema mimi babangu alikuja kama kawaida, na mimi nilikuwa nimesimama pale ndio nikalie, kwa sababu alikuwa ananichukua hapo nje ya geti ya shule. Sasa nashangaa nikiwa nimesimama pale, nataka kwenda kukalia pikipiki, mwingine anayefanana na mimi akakalia. Nikajaribu kumuita babangu, babangu, kwani unaniacha? Nikasikia kuna nguvu zimenishika, siendelei na hanisikii. Baba akapiga pikipiki na akaenda. Nilipoamka nilijipata niko ufunguni wa kitanda ya fulani. Tunafanya kazi huko. Tunafanya kazi gani? Huwa tunalima. Sasa hiyo jiulize, aliyebebwa ni nani? Anayesomeshwa sasa wakati huo wote ni nani? Anayepelekwa shule kila siku na huyu mzee ni nani? Na mtoto yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha tunaishi maisha tukiwaza iko vile tunaona, sio? Anza kubadilisha. Change your thinking. Alipoulizwa na huko ulienda ulikuwa na nani? Alisema tulikuwa wengi. Ulijua nani? Akaanza akataja mmoja. Akauliza ni huyu wa shuleni? Akasema si hata wa shule za hapo karibu tulikuwa na wao. Sasa unajiuliza kama hakika kuna watoto wa shule wako hapa, Shule hiyo ni wagani? Wanaokaa nyumbani ni nani? Ambao tunakula na wao, tunacheka na wao, tunawaambia siri zetu zote. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tuamke. Mpinga Kristo yuko tayari duniani, trying to put things in order. Lakini kwambie naye Mungu wa mbinguni naye yuko duniani. Nako naye yuko kwenye kazi. Ukiwaza tu ni shetani ameingia ndani ya watu, na yeye ameingia ndani ya watu vile vile. Maanake kuna falme mbili zinashindana duniani. Hii inajaribu kutawala, hii inajaribu. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa sababu yeye hajawahi shindwa. Ni wakati wa kanisa kuanza kujia align na purposes za Mungu. Ni wakati wa kanisa kuinuka na kujua ya kwamba tuko nyakati za mwisho ambao muda usio mbali sana parapanda italia, nalo kanisa la Yesu Kristo litanyakuliwa, kwa sababu tutamuona Yesu Kristo akirudi kutoka mawinguni. Maandiko inasema na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, na sisi ambao tuko ndani yake tunampenda yeye tutanyakuliwa pamoja na wao na Kristo, twende wote mbinguni tukamshukuru, tukaishi na yeye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku zinakuja tu. Mimi nakwambia amka, mwambie aliye karibu na wewe amka. Ondoka kwenye usingizi. Mwambie mambo imebadilika. Badilisha kutoka kwa analog. Mwambie toka kwa analog. Tumeingia digitali. Nikwambie na shetani yako digitali furufuru. Leo unaona kila mtu sasa ambao hana simu ya touch, hana relevance. Hata ukijaribu kujitia kwa unajua ni kasimu tu. Haipo. Yaani haipo. Na ukitaka kujua haipo, jiulize leo, unajua kile kimefanyika? Unajua baba alisema nini? Hujui. Kwa nini? Kwa sababu wewe unajaribu kutembelea kule. Na shangaa kuna watu mpaka leo wanangojea, wanasema unajua vile kulikuwa kabla ya corona, kulikuwa kuzuri, biashara zilikuwa zinaenda vizuri, maisha yalikuwa yanaenda vizuri, tukifanya jambo lilikuwa linaendelea, hii tukifanya ilikuwa kazi kwanza ilikuwa inapatikana. Haipo. Tumeingia nyakati zingine, we are in a new dispensation ambao baba yetu Askofu Gwajima tunayempenda alisema ya kwamba ni wanao uwezo wa kutembelea kwenye kamba. Akuja hapo na mazagazaga, utembei. Nataka kujua ni wagani, muulize wale watu walikuwa wanafanya zile acrobatic za siku zile. Tulikuwa tunalipa one bob, uingie uone. Sasa anajichoma, anajimwagilia kitu kinakaa mafuta ya taa, hata kama ni uongo. Choma, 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 anachoma mwili mzima. Mwanaume ako na familia, anachoma kila mahali. Hapo unaona amepanda, anaanza kutembea juu ya mato ya kamba. Na kweli, kwa sababu wewe hujui, unaona anatembea, umeacha shilingi yako hapo. Kabla aondoke pale anakuwa na shilingi za shule mzima 500. Na yetu ilikuwa shule kubwa, ngiri moja anapewa. Akianguka hatungetoa. Tunasema ni uongo. Tunajua ni uongo, lakini ile hatuioni. Narudi anachukua wembe, anameza, anameza, anatoa sellotape kubwa. Ndio hii tunamwambia na kweli hii kitu inawaka. Ndio ulimwengu wa roho ule. Bwana Yesu asifiwe. Haukaangi hivi, ndio huo. Majeshi majeshi. Ila tu anangojea tu, unajua tunangojea touch. Tunangojea muujiza wa touch. Nipeleke kichwa Mungu, niombewe. Uombewi. Utaombewa leo, kesho utaombewa. Unachokiogopea, maandiko inasema kile Ayubu alihofia kilimpata tu. Wacha kuhofia maisha. Maisha iko pale uishi, si kujaribisha. Tembea kule ndani, fanya kile ambao Mungu alikusudia ufanye. Tembea kwenye njia za haki, timiza kusudi la Mungu kwenye maisha Napenda andiko moja linasema ya kwamba fanya kazi ya Bwana kingali mchana, maana siku zinakuja wakati hakuna atakayeweza kuifanya kazi. Maanake usiku waja, usiku ushaanza. Niko nafikiria tasikia corona imeisha. Nashangaa juzi wametangaza tena wakasema second phase ya vaccine imeanza. Nikaa na relative akaniambia, ah mama, tunaingia second phase, na mimi nishachanja ya kwanza, naingia phase ya pili. Nikamwambia songa mbele. Sasa wewe huna Yesu, hutembei kwenye kusudi la Mungu. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Zaburi 91 inaongea kitu. Psalms 91. Hebu soma kidogo. Psalms 91 verse 1. Inasemaje? Psalms 91. Shepherd, kwani ulienda wapi leo? Psalms 91:1. Hebu soma. Aketie. Ngoja nikusomee kwa sababu naona unachukua.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Aketie mahala pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Endelea.
Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atanifunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio.
Amen. Unaona, aketie mahali pake aliye juu. Wewe umeketi mahali pake aliye juu. Maandiko inasema atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Kazi ya uvuli ni kukulinda na mabaya. Kazi ya uvuli ni kukulinda na jua. Jua ni kali. Kazi ya uvuli, mvua ikija na ile mawe mawe inakulinda. Mawe yale na ile maumivu ya mvua inagonga mavuli. Sasa wewe hukai ndani, uko tu nje na uko ndani, utalindwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Yule lazima tuamke kwa jina la Yesu. Amka kutoka usingizini. Maisha hairudi vile ilikuwa, tunaendelea mbele, haturudi nyuma. Yesu ameshaanza kuandaa kanisa lake. Kanisa lilisahaulika, lilikosa sauti, lakini sasa hivi ukifuatilia utapata vita vimeendelea, vinapiganwa kule Palestine tu na Waisraeli, vita vimepangwa. Kuna new weapons of war zimetoka. Yaani silaha hatari ambao hazijasikika, new nuclear weapons ambao zimeandaliwa, ambao ikirushwa tu Kenya haibaki. Kenya, Uganda, Tanzania yote inaisha. Silaha zimeandaliwa. Kwa nini? Kwa sababu kanisa lazima lirudi kwenye nafasi yake. Kifo cha Yesu Kristo hakikuwa mchezo. Yaani kufa Yesu msalabani haikuwa mjadala, haikuwa mchezo. Lazima kanisa lirudi kwenye mamlaka. Yesu akasema, najenga kanisa langu juu ya mwamba na malango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa tatizo ni nini? Kuna wengi wamelazwa na mizimu tu. Mizimu yani imewavuta nyuma. Hata mtu anatakiwa aende kanisa, babu hakuenda kanisa, nyanya hakuenda kanisa. Mizimu ilipewa nafasi ya kulinda familia, ndio imekuwa ikilinda. Na wewe sasa kwa sababu hujitambui, na wewe unalindwa na wao. Kanisa huendangi, ibada huendi, maombi huendi. Umeshakubali tuishi vile mnataka. Mashetani yale, tatizo lako ni mashetani ya mizimu. Wewe unataka nitoke niende, nataka unajua. Naongea na AP juzi nikamwambia AP, unakumbuka siku ya kwanza tulikuwa tunataka kwenda Mombasa na SGR. Hiyo SGR. Hata kuna wengine wanashindwa hiyo ndio nini? Kuna kitu kinaitwa SGR. Tukapanga na tukakatiwa tiketi. Mimi na yeye na I think na Emma. Pangiwa tiketi nzuri tu. Siku ya kwenda tukakubaliana sisi, kwa sababu kuna vitu tunataka utuchukulie, na yeye alikuwa anataka kuchukua pesa fulani. Wewe pita ya Nairobi na sisi tupite hii, kwa hiyo wewe endanga mbele ndio tupatane saa fulani na huko. Tunajua njia, huko najua.
Tiketi yake itapotea hivi hivi. Anaingia, imebaki dakika kama 5 tupande juu, kwa sababu huko ndio unaendanga kungojea ndio mteremke. Ndiye amekuja ameswati. Kwa hiyo ulikuwa na vita, akasema nilikuwa na hii ikanipata, pesa zimepotea, hata zile mlinipea zimepotea. Hebu ona hii imebaki 100, umekuja tununulie, hata ID zimepotea, nimebaki na photocopy. Nikamwambia ilifanyikaje? Mimi sijui kama mtu amekuja, sijui nini imefanyika. Nikamwambia mizimu. Akaniambia haki ya Mungu, mizimu haitaki niende na SGR. Sijawahi enda nayo na imenizuia. Nikamwambia ndio hiyo, ifyeke. Familia nyingi za Kiafrika sisi tunalindwa na mizimu. Na ukitaka kuniprove wrong, tupange safari tuende Uganda na ndege, nitakuacha hapo. Mimi nawaambia ukweli yani. Leo nilikuja kukufungua macho ndio ujue shida yako imelala wapi. Tulienda na ndugu yangu mimi, tukakatiwa ticket. Tuko hapa mimi na watoto, tukakatiwa tiketi za ndege kutoka huko, passport, kila kitu. Ndugu yangu mmoja ni mchungaji, passport yake dakika ya mwisho ilikwama, ikatoka tukishaenda. Aling'ang'ana akaenda mpaka wapi, akaenda kwa chifu, akaenda wapi, akaenda kwa mkubwa yupi, akaambiwa mzee, hii passport yako iko na shida, majina hii na hii ina shida. Akauliza, lakini si nimekuwa nikienda na akaambiwa sio hivyo. Huko tumeenda Tanzania nayo hakuambiwa iko na shida, lakini Zambia ina shida. Kwa nini safari ya ndege? Hapandi ndege mtu. Na kweli mpaka leo hajawahi panda ndege ya mtu. Ni basi. Pikipiki hakuna shida. Baiskeli no problem. Kutembea miguu hakuna shida. Yaani ukitaka kujua vita vyako vimelala wapi, jaribu jambo mpya. Sema mimi vile niko Robinson, nimekaa kwa hii nyumba sana, hata sitaki kutafuta double, nimeshaikaa. Nataka nitafute kiwanja. Na uamke uende ukatafute, uone kama siku hiyo utakuwa mpaka na ajali. Wazo tu nikatafuta kiwanja. Mizimu imejua huyu ataanza kututoroka, anatorokanga hivi, ameanza kuhama kwenye ngazi yetu, tumpangie mbele, tumzuie. Lazima ushughulikie mizimu. Mizimu ni mashetani ambao wamelishwa kafara, wamewekwa pale kwenye ukoo, kwenye familia, walinde familia yao, walinde ukoo kwenye mazingira fulani, kwenye maisha fulani. Unataka nifunge harusi ya ndoa, harusi kanisani, wanauliza nani alifunga? Nyanyako alifunga. Nyanyako alifunga wewe? Wewe unataka ufunge? Utapelekwa mbio mpaka upigane. Yaani ukanyange chini useme napigana mpaka nifunge. Yaani hiyo gauni hiyo ambayo sitaki univae, naivaa kwa jina la Yesu. Nakwambia siku nilipanga kufanya harusi, niliulizwa live. Niliulizwa white man's wedding or African wedding. Nauliziwa home. Nikasema white man wedding, African wedding. Sasa tofauti ni nini? Nikamwambia hii kitu, nikaambiwa hii kitu naingia sio ya kwetu. Ndio nikajua hapa kumbe ni vitani. Mizimu inaongea ndani ya kinywa cha mtu wa familia, baba wa nyumba. Nikajua hapa sikai, nikachomoka nikaenda. Nikajua naombea nikiwa mbali. Na kweli kilikuwa balaa, hata pre-wedding ukawa natia ngazi. Kwa saba saba. Anayesimamia pre-wedding akatupa cheki ya ngiri 5 fake. Baada ya correction zote tukapata sijui ngiri 20. Bwana Yesu asifiwe. Na harusi inangoja. Kaenda huko tukapata wazazi nao wamesema kama hamkuji after wedding, hatukuji harusi, mtakula keki yenu. Na hatuna pesa.
Jamani, hapa kuna shida, sisi hatuwezi tukawasimamia. Ambia vita vipo, lazima upige mashetani ndio uweze kupenya. Maandiko inasema, nasoma andiko moja alafu tupige majeshi sasa. Soma andiko moja tu. Najua Yesu akataliishi duniani kwenye huduma yake alipoanza huduma. Nikwambia hakuna kitu kingine Yesu alispecialize nacho. Yesu alispecialize na kutoa mapepo tu. Soma Biblia Agano Jipya kuanzia Mathayo ya kwanza mpaka Yohana ya mwisho. Mashetani tu. Alijua shida za mwanadamu mapepo. Na shida zetu unazoziona mapepo. Ndio unaona mpaka waleo kanisa haijajaa na shetani. Ndio unaona watu wanataka wajenge nyumba hapa mjini hazijengeki. Kwa nini? Mapepo yamekaa pale, ni mizimu ile, ni majini wale, ni majoka walioasi kutoka mbinguni, wakaja hapa wakavaa maumbo, wakaingia ndani ya babu, wakaingia ndani ya baba, wakaingia ndani ya mjomba. Unataka kujenga, wanasema hujengi nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Unataka ununue angalau kagari, unaambiwa unanunua gari wapi? Utakuwa unaweka wapi? Unataka ufanye hii, anakwambia sio sasa. Unataka ufanye, anakwambia mama yako kwanza hajafanya. Kinaumana. Ni nini? Mashetani. Kitabu cha Mathayo 4:24. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Mashetani yale, wenye mapepo. Manake kuna magonjwa yanatokana na mapepo. Umaskini unatokana na mapepo. Mateso inatokana na mapepo. Kuwa na vurugu kwenye familia ni mapepo. Mathayo 8:16. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo. Akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, wenye mapepo. Wanaletwa kwake. Anajua hawa sio watu wa kupewa dawa. Anajua hawa hawaongeleshani kwa nyumba, sio kuongeleshwa, hawa ni mashetani. Kemea mashetani, wataongea. Majeshi, majeshi. Hawakuji makanisani, wanalalanga nyumbani wakati ibada zinaendelea. Toa mapepo, watajikuta kanisani. Amen. Hawakuli sukuma, wako na magonjwa ya shida. Ni nini? Pepo. Mashetani wameingia, akawa ulcers. Akaingia ndani, akawa uvimbe wa tumbo. Wakaingia ndani, na kwa sababu ni roho, akaleta utasa. Wakitoka unazaa, wakitoka unakubalika. Wengine wamevalishwa mauso, valishwa uso ambao mtu akikuangalia nao, kwani huyu anataka nimuoe na ni mume mwenzangu. Mimi sitaki kuoa mwanaume, nataka kuoa binti. Unaishi uolewi, sio kwa sababu yeye ni mbaya, ni kwa nini? Kuna mapepo wametumwa kwako, wakavaa uso wako. Akuvaa. Mtu akiangalia ile na mwanaume sio mwanaume, mwanamke sio mwanamke, Mjaluo sio Mkisii, haeleweki yani. Sema kwanza nikafikirie. Miaka inaenda. Utaomba. Unajua Baba Mungu, naomba unikumbuke. Haleluya. Ashakukumbuka. Hata jua lako ana jina analijua. Maandiko inasema ametuweka kwenye viganja vya mikono yake, sisi tu wake. Lakini nini? Mapepo. Wakivaa sura wewe unaonekana. Mimi sitaki kuwa huyu anakuwa amekasirika kila saa. Akicheka ni kama analia. Sitaki. Unataka mtu akuwe amechangamka, ukienda angalau watu wanafurahi. Sema angalau bibi yake anakuwa ametabasamu. Lakini mashetani wamekuvaa, unaonekana umekasirika kila saa. Ni mapepo. Andiko lingine ninasoma ndio nimalizie. Mathayo 8:26. Rabo kotorakaboshaika na makaya rabo. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na Shwari tu. Leo mashetani wote, mapepo wote wanaonifuatia, wanaoniletea matatizo, mapepo wote ambao ndio tatizo mama la maisha yangu, leo nawafuatia kwa damu ya Yesu. Mizimu ya ukoo, majoka, majini, nawafyeka, nawafyeka, nawafyeka. Enyi mashetani, enyi mapepo mnaozuia baraka zangu, mnaoziba mafanikio, nawafyeka leo, nawafyeka leo, nawafyeka leo. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu. Nawapasua, nawafyeka, nawasambaratisha mashetani wote, mapepo wote, nawafyeka, nawafyeka, nawafyeka. Mnaozuia bahati yangu, mnaozuia baraka zangu, leo naachia moto, leo naachia moto, leo naasha moto kwenye ulimwengu wa roho. Mashetani wote, majoka wote, nawafyeka, nawafyeka, nawafyeka. Washughulikia rabakatarabababa, mapepo wote shambulia sasa. Irakatarabababa, yamokotorakabababa, ikaborakatarabababa, yamorakarabababa. Leo vita vimepangwa. Imora pokotorabababa, yamamamamababa, rakatarabababa, robokotorakabababa. Mashetani wote, majoka wote, mizimu ya ukoo, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka. Wewe ni Mungu ya Bwana na silaha za Bwana za vita. Raka baba baba baba, aliyesimama mbele yako, awe jini, awe joka, awe pepo, awe mzimu, shambulia sasa, shambulia kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa damu ya mwana kondoo. Nawafuatia kwa uwezo wa Bwana wanaosimama katika njia zangu, wanaofanya matatizo niliyo nayo, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Nawasha moto juu yao, nawateketeza kwa damu ya mwana kondoo. Nawasha moto juu yao. Aliye ndani yangu ni Mungu aliko, hamna uwezo mbele zangu, hamna uwezo. Nafanya vita nanyi kwa mamlaka kutoka juu mbinguni. Nawasha moto juu yenu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Imeandikwa, ingawa tunaenenda katika miili, hatufanyi vita kwa jinsi ya miili, nafanya vita kwa namna ya rohoni katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Nafanya vita kwa asili yangu ya mbinguni kwa damu ya mwana kondoo. Nafanya vita nanyi na wakamata kila mashetani wote juu ya biashara zangu, juu ya kazi zangu, juu ya maendeleo yangu, kwa damu ya Yesu Kristo. Na wafuatia wote kwa uwezo wa Bwana, na washambulia kwa damu ya mwana kondoo. Nageuka kuwa mwali wa moto na waendea kwa uwezo wa Bwana. Nawasha moto juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Enyi ambao ni chanzo cha matatizo ya ndoa, chanzo cha matatizo ya uchumba, chanzo cha matatizo ya biashara, na wafuatia kwa uwezo wa Bwana, na wafuatia kwa damu ya mwana kondoo, na washa moto juu yao katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, na wakamata kwa uwezo wa Bwana katika anga hili siku ya leo, na wakamata kila aina ya mashetani katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu aliye hai kwa maana mikono yangu ameifunga vita kinyume na kazi zenu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kila viumbe wa rohoni katika eneo hili na wakamata kwa uwezo wa Bwana juu ya maisha ya mtu huyu, na wakamata kwa mkono wa chuma ya Bwana. Mimi ni silaha za Bwana za vita, nafanya vita na watawala wa giza, nafanya vita na majeshi ya pepo wabaya, nafanya vita na eli ya jeshi ya pepo wabaya, na wafuatia wote kwa uwezo wa Bwana juu ya maisha ya mtu huyu, juu ya kanisa siku ya leo. Nawasha moto juu yenu na wateketeza kwa uwezo wa Bwana.
Shabo kotoraka boshiki mokotorika bo. Robo bobo bobo shahala makatara baba. Sema kwa jina la Yesu. Wajua, ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo 8, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mgerasi. Na huyu Mgerasi alikuwa mtu mzuri tu, mpaka Atafika mahali hawezi akatimiza kile Mungu alipanga atimize. Kwa nini? Mapepo. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 8:28 mpaka 32, 34, maandiko inasema naye alipofika ng'ambo, naomba ukae kama unaweza. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile. Sema wakali mno. Hata mtu, rudia nyuma yangu, hata mtu asiweze kupitia njia ile. Aha, mstari wa 29, na tazama wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muda wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingia katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata bahari, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu, nao walipomuona walimsihi aondoke mipakani mwao. Nini imefanyika? Mapepo yametolewa. Naomba tushike sadaka yetu ndio tumtolee Bwana. Shabokotolikaboshaika na makayaraba robobobokoshike bokotolikaboshana na makataraba isharabobobokotolikitalikabo rabo shaika na makatarababa isharabobokotolikitalianda rokoboboshike mokotolikitalikayaraba. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Shabobokotolikitalikayarababa. Nangojea wa ushers wasimame huku mbele. Kama unangojea ushers wasimame huku mbele. Ribokotolikitalikabo shabobobokotolikitaliandarararaba. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, naomba kwa ajili ya sadaka za leo, kwa jina la Yesu nazitakasa kwa damu ya mwana kondoo, navunja manuizo nasambaratisha uchawi kupitia sadaka hizi kwa jina la Yesu Kristo. Leo nazisafisha mapepo anayefuatia mtu kwa ajili ya fedha, na anamwekea madeni, anamwekea balaa, anamwekea mikosi. Kupitia sadaka hii natangaza afunguliwe kwa jina la Yesu. Fedha zake ziachiwe, biashara iachiwe, kazi iachiwe kwa jina la Yesu Kristo. Baraka za Mungu ziambatane na maisha yako anapokutolea kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Tumtolee Bwana sadaka zetu na moyo wa kupenda kwa jina la Yesu. Huku naongea kidogo kuhusu hawa Wagerasi. Andiko inaelezea wakali mno, lakini ukifuatilia utapata ni nini shida ilikuwa na wao, ni mapepo. Yaani wako pale lakini hapiti mtu hapa, hatukubali apite mtu hapa. Kwa nini? Mashetani haitaki, inasema huyu hapiti, hatukubali. Kwa nini? Kwa sababu wanajua huyu ni nani na amelete nini na anakuja kufanya nini. Wakawa wakali mno. Mara nyingi utapata unataka kupenya kwenda kufanya kitu, umeongea na mtu amekupa hata kitu ya kufanya, amekwambia kuja unione nitakusaidia. Lakini ni nini? Ukienda mapepo yanajua ameenda ndio apewe kazi, ameenda ndio afanikiwe. Ile connection yako ulikuwa uipate na mtu fulani ambao atakuinua, mapepo akiingilia hutafanikiwi. Mapepo akiingilia kati, ile jambo linaharibika. Maandiko inasema Yesu akakemea yale mapepo yaliyokuwa ndani ya wale watu, yakawaingia nguruwe, wale nguruwe wakazama wakafa. Hiyo hiyo story ukiangalia kwenye kitabu cha Luka 8 utapata pia Yesu anashuka kutoka chomboni. Ametoka wapi? Pwani ya nchi ya Wagerasi. Ameshuka pale Shetani anakulanga mchanga. Kukinyesha tu anasikia harufu ya mchanga, anasema nasikia appetite ya mchanga, mpaka na mchanga anakula. Mapepo. Yule anapenda kula unga mbichi. Unaenda soko kidogo, naona wamama fulani, tukienda unaona mtu unaangalia vile wanafanya, unaona mama anasema wacha niangalie vile iko. Akishauma hivi anauma kiu uji tu, ati ni kuangalia vile huko. Yote amepiga kwa mdomo na anameza. Ndio mashetani haya. Kwa hiyo mapepo yanaweza yakakutengenezea mazingira isiyo ya kwako. Usiku unatakiwa kulala, hulali. Kwa nini? Hewa inakata. Kwa nini ninanyongwa? Kwa nini usingizi umepotea, ninaumwa na kichwa? Sikulangi hii. Kwa nini? Na Mungu ameumba sukuma iliwe. Hey! Kwa nini usikule sukuma wewe? Mbona wengine wanakula wewe hukuli? Kwa nini mapepo wameingia ndani wakageuka wakawa gas kwa tumbo, kila tu tumbo linajaa. Lakini usharidhika ukasema, anyway, after all niko sawa bila kula sukuma. Mimi nimeshakaa, nishalazwa Kenyatta kitambo, ndio inakulangwa. Mama anajua. Kenyatta hospital, maharage na sukuma ndio wanaletewa. Wale hawajui kama uko na shida. Niko na shida ya tumbo, unapewa antacid, ngazi ishi. Lakini ni gani hii ambao haisikii antacid? Inamaanisha ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Mashetani wana uwezo wa kukutengenezea mazingira isiyo ya kwako. Unatakiwa uishi vizuri, unatakiwa uwe na amani, unatakiwa uwe maisha yako iko vizuri, una amani, una furaha, una utulivu, lakini unakaa katika mtu ako safarini kila saa. Kuna ndugu fulani alikuwa anapenda kuja kwetu sana. Tukikutana huko nje tunaongea vizuri, nasema majeshi, majeshi, alikuwa majeshi wa majeshi ya Bwana. Tulishawahi mpeleka Tanzania kusoma, akasoma soma, akafurahi sana. Aliporudi akasema, jamani, mimi nataka kuwa mchungaji. Yaani kwa hiyo mimi lazima nisome, lazima niwe mchungaji wa ufufuo na uzima. Nimempenda sana baba yetu, tukamwambia vizuri. Kumbe moyo umegeuzwa na mashetani. Akawa ameanza kutupotelea, kutupotelea, kutupotelea. Baadaye tukakutana naye, nikamwambia sasa fanya hivi, kuna mambo mazuri baba ametoa. Twende kwetu tukakupee, tukakuwekea messages kwa nini yako, ako na ile memory. Tukakuja tulipofika kwa gate, anasema na nilikuwa nataka kunini? Kugusa tu gate, anasema nilikuwa najisikia sikuwa nimeona mtoto wangu vizuri. Kamuuliza ulilala nyumbani? Unataka kwenda kuona mtoto? Mtoto gani? Ah, wacha niingie kwanza. Anaingia, namwambia shuka chini. Nitakaa tu, just wait. Yaani uko pale ni kama mtu amekimbia yani. Alienda hivyo baadaye nikasikia ametoka, amekimbia college nyingine kusoma Bible. Sasa hivi tukikutana, amen. Ameshatoka majeshi sasa ni amen. Hujui ni ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie mashetani wana uwezo wa kukuondoa kwenye njia za Mungu na kukupeleka kwenye njia ambayo sio za Mungu. Mapepo alimtokea Hawa, akamwambia ni kweli. Alikuwa anaishi kwenye uwepo wa Bwana, wakaasi, wakala lile tunda, wakatoka wenyewe. Mapepo yana uwezo ya kukutoa kwenye kusudi la Mungu ambao unajua hii ndio kusudi la Mungu, katoka mwenyewe. Akasema na ninajisikia niko comfortable. Ni lazima niwe wa ufufuo kweli? Unashindwa. Lazima utulize, si ungekaa tu huko. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mashetani wote wanaonifuatia, mapepo wote wanaonifuatia kwa namna yoyote ili kuzuia maisha yangu, baraka za Mungu kwenye maisha yangu, kusudi la Mungu kutimia kwenye maisha yangu, leo nawafyeka, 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 nawafyeka kwa jina la Yesu. Nashindana na Rabakatarabababa. Yabokotorakabababa. Ikoborakatara-bababa. Yabokoshahanamakatara-bababa. Naachia moto leo, naachia moto kwenye ulimwengu wa roho, naachia moto. Pita na ikuja rabokotorakabababa. Yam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 a. Rakatarababababa. Natuma moto, natuma moto, natuma moto leo, natuma moto. Moto huu hauvumiliki, moto huu ni Roho Mtakatifu. Na wateketeza wote, na wateketeza wote, na wateketeza wote, mashetani wote, majoka wote, teketea, teketea, achia maisha yake Mungu, achia kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Yakabora katarabababa yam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 a, majoka wote, mizimu ya ukoo, na wapisha, na wapisha mnaompandia mgonjwa, mnaompandia balaa, mnaompandia mikosi, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Leo natuma radi kwenye ulimwengu wa roho, natuma radi leo, natuma radi leo, natuma radi leo, na wakamata wote, majoka wote, majini wote, teketea, teketea, roho za magonjwa, roho za mateso, roho za huzuni, toka achia, toka achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shabababababa, rabakatara-babababa, robokotara-bababa. Naacha moto, moto huu kumiliki kwa macho na waona wote, machoka wote, mizimu ya ukoo mnaomtesa huyu, teketea, teketea, na wateketeza wote, na wateketeza wote, mashaitani na kazi zenu, teketea, teketea wote kwa jina la Yesu. Shabababababa, leo nawalazimisha, achia maisha yake, achia maisha yake huyu, achia kwa damu ya mwana kondoo. Yabokotorabababa, imeandikwa shina limewekwa juu ya mti, mti wote ambao huzai matunda utakatwa. Na mimi leo natoa upanga ambao ni neno la Mungu. Mashaitani wote, machoka wote, mizimu ya ukoo mnayepinga maisha yake, mnayepinga mafanikio, teketea kwa jina la Yesu, mwachie kwa damu ya Yesu. Shababababa, robokotorakaboshaikana makataraba, yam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 a, rabakatarabababa, robokotorakaboshana makataraba, yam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 a, robokotorakabababa, yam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 a, rakatarabababa, yandorobokotorakaboshana makataraba, ikaborakatarabababa, yandorobokotorikibokosahana makataraba. Naachia moto, naachia moto wa Roho Mtakatifu, na wakusanya wote, mashetani wote, majoka wote, mizimu ya ukoo, na wateketeza leo. Teketea, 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 achia maisha yake, achia kwa damu ya mwana kondoo. Yabokotorakaba, ikaboshana makataraba, yabokoshana makatarababa, indorobokotorakapo, yabokoshana makatarabo, imamamamamamama, rabokotorakapo, ikaboshana makatarababa, yandorobokotorikibokoshaha, ibobababababa, rabokotorakababa, yakaboshana makatarababa, indorobokotorakaba, yakaboshana makatarababa. Indorobababa, achia maisha yake, achia ndoa, achia harusi, achia kwa damu ya Yesu, achia afya, achia kwa jina. Mashetani wote, mizimu ya ukoo mnaosimama mbele, na wafyeka, fyeka wote kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rabakatarababa, robokotorakabosahana makataraba, yabokoshana makayarababa, indorobokotoraba, yabokoshana makatarababa, rabokotorikibokosahana makayarababa, ibokoshana makayarababa, ikaboshaikana makayarababa. Machoka wote, majini wote, mizimu ya ukoo mnayepinda njia yake, na wafyeka, fyeka, fyeka, toka, achia maisha yake, toka, achia, na achia moto, na washa moto, moto wa Roho Mtakatifu, na wakusanya wote, na wakusanya wote, na wakusanya wote, machoka, mizimu ya ukoo, majini wote, machoka wote, mnayefuatia maisha yake, mnayepinga baraka zake, mnayepinga mafanikio, leo natuma moto, leo natuma moto, naingia kwenye ulimwengu wa Nyote mnashikilia tumbo, nyote mnashikilia hatima yake nzuri. Ya baba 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 baba, ya baba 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 baba, rakatara baba baba baba, moto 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 moto, fire! Shababa baba baba, yakaborakatara baba baba, robokotoraka baba baba, jini wa kifo, jini wa kifo, jini wa kifo, ewe jini makata uliyekaa ndani yake leo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo imeandikwa, je, neno langu sio kama moto, asema Bwana, na nyundo ivunjao mawe vipande vipande na kupasua. Pasuka, pasuka, achia, pasuka, achia. Leo nakufuata, naingia kwenye chemichemi ambao umemwingilia, nafuata chemichemi, nafuata chemichemi leo, nafuata chemichemi leo, nafuata chemichemi leo ya matatizo, naifuata kwa damu ya mwana kondoo, chemichemi ya tatizo mama, mahali popote ilipo, nakamata wachawi, nakamata mkuu wa giza, nakamata mshirikina, nakamata Freemason, nakamata Illuminati, mtu yeyote aliyeshikilia nyota, aliyeshikilia maisha yake leo nakukamata na mkono wa kuchuma, na kukamata leo na mkono wa Mungu wa mbinguni, na ukata. Toeka achia, toeka achia. Shababababa robokotoraka babababa, achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu. Leo sina mjadala na machoka, sina mjadala na mizimu ya ukoo. Toka, achia. Shababababa robokotoraka bababa yaboko shaitana wakayara baba indorobokotoraka bo ikabo shahana makatara baba yaboko shahana makayara baba imama baba rabakatara baba. Achia, toka, achia, achia, achia Yesu. Leo kwenye ulimwengu wa roho na wakamata wote leo fyeka
Pisha, chema katika jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Mapepo wote wachafu, mapepo wote wachafu, mapepo wa makaburini, majini wote, machoka wote, leo nakamata moto, nageuka kuwa moto, nageuza hadi wa moto, na wakusanya wote kwenye ulimwengu wa roho, machoka wote, mapepo wa kaburini, mizimu ya ukoo, majeshi ya wafu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, leo nageuka kuwa moto. Yapokotoraka baba, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto leo. Fire! Naagiza moto. Machoka, majini wa wafu, majini wa wafu, majini wa makaburini, majini wa makaburini, majini wa makaburini, unaoshikilia maisha yake, namkaribisha makaburini. Huyu sio mali yenu, namkaribisha kuzimu, huyu sio mali yenu. Leo natuma moto, kuzimu yote naituma moto, itaharuki leo, itaharuki leo. Nageuza ardhi iwe moto, makaburi yote ya nyanya yake, makaburi yote mahali nyanya alizikwa, naigeuza iwe moto, nageuza iwe moto, nageuza iwe moto, nageuza iwe moto, nageuza iwe moto, makaburi iwe moto, makaburi iwe moto, makaburi yote naichemsha, naichemsha, na malango yake, na malango yake, na kuta zake ziwe moto, ziwe moto, ziwe moto, ziwe moto, ziwe moto, ziwe moto. Rabakatarababa, yabokotorakababa, fire, fire, fire kwenye mashimo, fire kwenye makaburi, fire kwenye majeneza, nageuza iwe moto. Ribabababa, yababababa, kaburi zote za babu yake, kaburi zote za baba yake, kaburi zote za nyanya, leo nakufuata kwenye mashimo hiyo, nakufuata kwenye makaburi, naagiza malaika waweze kukata kamba zofunga miguu, waweze.
Wanaozima ndoa, toka! Toka chio! Toka chio! Shakabo, yabababa, irakababa, robokotorakababa, yandorobokotorikaba, yabobobobobo shaka, ikabababa, rabokotoraba, yabababa. Mwachieni, sina mjadala na mapepo. Mmekaa ndani yake, mnammilikisha balaa, mnammilikisha kukataliwa, mnammilikisha baya na wafyeka.
Kwenye ndoto mnayefuatia kusudi la Mungu kwenye maisha yake, na wapiga piga wote kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu. Shabababa robokotoraka baba yabokoshaikana makaya robokotoraka baba yabokoshana makatara baba ibo baba baba rabokotoraka baba yakaboshaikana makatara baba ikoboboboshaitina makaya baba. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, leo nafanya vita na wakala wa giza, nafanya vita na joka wote, nafanya vita na wachawi wote, nafanya vita na mizimu ya ukoo, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka, na wasambaratisha mashetani wote, majoka wote, na wafyeka leo, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Baba Mungu, kwa jina la Yesu, kama nyota yangu, maisha yangu, baraka zangu vimeshikiliwa mahali popote, kwenye makaburi, kwenye mashimo, leo nawafyeka wachawi wanaoshikilia, nawafyeka leo, nawafyeka leo, nawafyeka leo, nawafyeka leo, nawafyeka leo, nawafyeka leo, machoka, mizimu ya ukoo, nawafyeka, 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 machoka wote, nawafyeka, nawafyeka, nawafyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nyota yangu naifuata, naita njoo, naita njoo, naita njoo, afya yangu, baraka zangu, mafanikio yangu, kibali changu, njoo, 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 baraka zangu njoo, kibali njoo, ndoa njema njoo, masomo njoo, watoto wangu mahali popote wameshikiliwa leo, nawaita njoo, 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 wachawi, waganga, wasoma nyota wanaozuia baraka zangu, na wafyeka leo, na wafyeka leo, na wasambaratisha, na wateketeza, na waangamiza. Achia maisha yangu, achia baraka zangu, achia ndoa yangu, achia watoto, achia kibali, achia, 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 achia kazi yangu, mafanikio, achia masomo, achia afya njema, fedha, biashara, mume, mke, achia, achia watoto, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Wachawi wote, washirikina, waganga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga. Niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo, niachie leo, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninafungua baraka zangu, ninafungua mafanikio yangu, ninafungua baraka zangu, ninafungua afya yangu, ushindi wangu. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekaa mbele yangu ili kupinga baraka zangu, namfyeka, nampasua, nampasua, namsambaratisha.
Sema amen. Shangilia Bwana Yesu na makofi na vigelegele. Naomba wapelekwe pale kwenye theater room, huko operation room, pelekeni huko. Pelekeni operation room huko sasa. Haleluya. Ametenda maajabu Bwana Yesu, ametenda maajabu Bwana Yesu, ametenda maajabu. Sifuni jina lako, tuimbe pamoja. Ametenda maajabu Bwana Yesu, ametenda maajabu. Haleluya, ametenda maajabu. Sifuni jina lake. Inua mikono yako sasa, sema kwa jina la Yesu, mashetani wote, majoka wote, majini wote, mizimu yoyote ambao kwa namna yoyote ndiyo chanzo cha matatizo kwenye maisha yangu, na wapasua na wasambaratisha, hamtanizuia mimi tena kwa jina la Yesu. Sema mimi nitastawi, mimi nimebarikiwa, nitafanya kazi na nitakula matunda yake. Familia yangu itakuwa na amani, itakuwa na amani, itakuwa na ustawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Michoro yote ya kishetani ninaisambaratisha na iteketeza kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, mimi nimebarikiwa na sitazuiliwa tena. Nitatimiza kusudi la Mungu juu ya maisha yangu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. Mshangilie Bwana Yesu na makofi. Naomba dakika zako chache ukae kidogo kwa jina la Yesu. Tuko na matangazo machache. Matangazo machache. Leo natangaza tena harusi mara ya pili. Wanandoa, mbona siwaoni? Pastor Grace ako wapi? Sitangazi harusi kama mtu hayuko. Wanandoa kati ya Cyrus Mengesa Igwanda na Lina Masilayo Edward, mara ya pili natangaza harusi yao itakuwa hapa hapa tarehe 13 mwezi wa 6, Nyumba ya Ufufuo na Uzima Ruiru, na itakuwa saa 7 kamili. Amen. Wote mnakaribishwa. Hii ni karibuni yote ya kila mtu. Amen. Amen. Sasa mimi ninawaonyesha mmekaribishwa. Ndio msiseme jamani, hakutukaribisha, ndio hatujakuja. Sasa si umeona umekaribishwa? Na nawaza baada ya hapa utapewa pia kakadi ya kukukaribisha officially. Amen. Kwa hivyo panga uwepo, enda tafuta kazawadi kazuri, itakuwa hapa Jumapili ijayo. Sema Sunday. Aliye karibu mwambie ni hiyo, usikose. Ningeomba tuone Lina na Cyrus, tuwapigie makofi kidogo. Ndio hao hao, wapigieni makofi. Watakuwa hapa kwenye harusi yao kwa jina la Yesu. Itakuwa siku ya ajabu kweli, ya baraka kubwa. Amen. Patrick yuko. Tuko na harusi natangaza mara ya pili kati ya Pastor Grace Mawea na Patrick Kitheka. Watakuwa na harusi yao hapa Nyumba ya Ufufuo na Uzima Ruiru tarehe 20 mwezi huu wa 6. Amen. Na wote mmekaribishwa. Usiseme mimi sikuambiwa nimekaribishwa, mbona tumekukaribisha sasa. Amen. Amen. Kwa hivyo itakuwa ni ya baraka kabisa kwa jina la Yesu.
Grace ni mchungaji wa Ufufuo na Uzima, na waza mnamjua wale ambao wamekuwa hapa. Ametumwa Bungoma, kwa hivyo amekuwa na sisi na ni wa baraka kubwa kwa jina la Yesu. Tujitolee tumsaidie avuke vizuri.